Majina yangu ni Lilian Samuel, wananifahamu almaaruf kama MC Lee. Ni mahafali ya Seneti ya vyuo na vyuo vikuu 2023. Wana vyuo vyote hapa kutoka chuo cha Dodoma, kutoka chuo cha UDOM, kutoka chuo cha Hombolo, kutoka chuo cha Mipango, chuo cha St John, chuo cha Madini na vyuo mbalimbali ambavyo vinapatikana katika mkoa huu wa Dodoma. Hivyo wameungana hapa kama vijana wa umoja wa vijana wa Chama cha Mapinduzi, wakiwa wanaendelea kuisemea ilani ya Mama Samia Suluhu Hassan ambaye ndio mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi, lakini pia ni rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa natamani pia wanawake tuendelee kuonekana, tuendelee kuona kile ambacho tunakifanya, lakini zaidi kipaji, kwa sababu kipaji ni mtu ambaye kipaji kila mtu anacho, lakini Mungu amemjalia kila mtu kwa namna yake. Kwa mimi napenda kipaji changu, natamani siku moja pia kifike mbali ndani na nje ya Tanzania. Kwa hiyo kwangu najisikia fahari kwa sababu napenda na naamini kwamba vijana wenzangu wanaona kipaji changu, wanakifurahia na wanapenda kazi zangu. Mimi nipo tayari kufanya, sio nje tu ya mkoa, yani hata nje ya Tanzania. Ukinipeleka Kenya, ukinipeleka huko Uganda, juu ukinipeleka wapi, nani anakataa kupanda ndege? Kwa hiyo kokote mimi niko tayari kufanya kazi na nafanya kazi katika quality ambayo ni nzuri, kila mtu anafurahia na anapenda. Yaani hata tukiwepo ma MC wawili, unakuta akikosekana tu yule mwingine sherehe na dorola. Kwa hiyo I feel so proud. Ninachoamini mimi ni MC kijana. Kwa hiyo shughuli zangu nyingi kwanza ninazofanya nakutana na vijana wengi sana, na asilimia kubwa ya vijana huwa ndo tunavunja maadili ya nchi yetu. Kwa hiyo ninavyokutana na vijana wenzangu mbalimbali, napata pia wasaha wa kuendelea kuwasisitiza, kuwaambia yale ambayo tumekuzwa nyumbani, basi tunavyokuja na machuoni tukaendeleze yale ambayo wazazi walituambia, walezi walituambia mpaka kufikia hatua hii ya kuwa wanavyuo, basi tukayaishi na yakatuletea manufaa sisi kama vijana, lakini taifa letu kwa ujumla. Kwani tunamuona rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania anazidi kutuangalia kwa jicho la pekee vijana. Tunapopata nafasi tukaitumia vizuri, lakini tunapopata pia fursa ya kukutana na watoto, jamii mbalimbali, watoto, wazee, vijana, tuna kila sababu ya kuenda kuwaelekeza, tuna kila sababu ya kwenda kupinga ukatili wowote wa kijinsia, kupinga maadili yoyote ambayo yanaenda kuivunja Tanzania na kuifanya Tanzania kuwa katika hali hatarishi. Lakini tukishikana kama vijana, tukawa na nguvu moja, tukawa na msimamo mmoja, tukayaishi yale maagizo ambayo viongozi wetu wanatupa, walezi na wazazi wetu wanatupatia, tutatoboa, tutafika mahali ambapo.